Welcome back to Weekend at 1. 11 passengers narrowly escaped death after a matatu they were traveling in lost control and rolled several times in Bomet County. This was after a tire burst. Casualties were rushed to the nearby Longisa and Tenwek hospitals with minor injuries. According to eyewitnesses, the matatu was speeding to Narok from Bomet when it veered off the road and rolled several times. Meanwhile, West Pokot County leaders have condemned the killings of 9 people at the border of West Pokot and Turkana on Friday evening. The leaders now want the government to deploy more security officers to man the hotspots. Among those who were killed in the Friday attack was a Kenya police reservist who died in Nakwamoru. The other 8 were herders who were killed at Amolem. The Pokot leaders were led by Kapenguria Member of Parliament Samuel Moroto.
Tuko na nchi mbaya sana, sijui Mungu atatusaidia.
Kanyina kumwoecha le Pokot lo pirecha pich chole serikali kumang pich chonguno pore.
Ndio tunasema serikali tu atusaidie, akuje afanye hii vita hii nini ifungane kidogo.
Atometu kame pich chole 10.
Hata jana watu 10 alikufa.
Keshangaenecha nyopo nyoman.
Tukashangaa sana.
Naona sahii hata ng'ombe imeenda na hii mbuzi ya kukimbizana na Turkana, wamama wanaumia, wanakosa watoto, wengine wanakosa mabwana, watoto nakuwa yatima na hata wamama nakuwa wajane. Sasa pande hii hata ile pesa watu wanashikanga ati ya wajane hajafikia hata sehemu kama hii. Wamama wameathirika sana, ndio mimi nasema tu changamoto zangu, nataka wamama, nataka nipite ndio nishughulikie pia hao wajane nao watoto yatima na hata wasichana vile kwa sababu ya njaa mtu anaweza peana msichana wake hata akiwa shule kwa sababu ya njaa ndio apate kitu ya kukula.
Ambayo watu wanne kutoka upande wa jamii ya Pokot wamepoteza maisha kule Amolem, hiyo ni Sigor constituency, na kuna wale wavamizi pia wanne walimalizwa kutoka upande wa Turkana. Tayari tumepoteza watu 9 kwa safari moja, siku moja. Ningependa kuuliza sana serikali kuu, especially wale wanahusika na mambo ya security. Hii ni ukipata watu wa jamii ya Pokot, jamii ya Turkana hawataki kumwaga tena damu, lakini wale wachangili wachache ndio wanaingia na kutaka kuangamiza watu, na tumeleta kila mtu ili wale wapenda amani waendelee kuishi pamoja, lakini wale wanapenda maovu waende, hawa tunataka kuangamiza. Otherwise singekuwa na nini na bidii ya kusema kitu ikiishi, mimi ningekuwa nakaa huko juu na kuambia watu wangu muende mlipishe. Kwa sasa sisi pande hii West Pokot, Wapokot wamepoteza watu 5. Wale wanne ni wachangili wale walipigwa kutoka pande ile nyingine. Lakini sasa kumbuka, tunakuja na kusema isiendelee, hatutaki nini maisha mengine ipotee, lakini wachangili wapatikane.
We have come here to really condemn that kind of killing because it should not be happening at this time, and especially when we are going to a national election, because it sends a very negative signal. We really can't blame any side. Killing is not justified in any means by anybody. So the bandits, those who are involved in the killing, should be followed